Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mimi naitwa Mwajuma Ali. Mimi ni mwalimu wa usindikaji vyakula na leo tulikuwa tumetengeneza siagi ya karanga na tulikuwa tumefanya hatua zifuatazo, na hatua ya kwanza ilikuwa ni kuchambua karanga, kuzitolea vumbi na uchafu mbalimbali ambao wa karanga, na baada ya hapo tulizichukua karanga zetu na tukaziweka kwenye oven kwa ajili ya kuoka karanga ambazo zilitumia muda wa dakika 30 mpaka zilipofikia katika hali ya udhurungi. Na baada ya hapo tukazihamisha tukaziweka kwenye chombo maalum cha kupooza, zikawa zimepoa. Na baada ya hapo tukaenda katika zoezi la kumenya maganda, tukamenya maganda, na baada ya hapo tukaenda kusaga kwenye mashine yetu, na baada ya kusaga kwenye mashine yetu tukayaweka kwenye vifungashio, na vifungashio tukaweka lebo, na baada ya kuweka lebo na sili tukaweka lebo kwa ajili ya kwenda kuuza sokoni au kwenda kusambaza katika maeneo mbalimbali. Kwa hivi sasa tumeshamaliza zoezi la uchambuaji wa karanga na hivi sasa tunaenda kwenye zoezi lingine la karanga hizi kwenda kuzioka kwenye ovena yetu ya umeme ambazo pale zitakaa kwa muda wa nusu saa. Baada ya kumaliza zoezi la kutoa uchafu na vumbi kwenye karanga, hivi sasa tunaenda kwenye zoezi lingine la karanga hizi kwenda kuzioka kwa muda dakika 30 na karanga zetu zitakuwa tayari mpaka ziwe rangi ya uzurungi. Hivi sasa tumeshamaliza zoezi la kuivisha karanga zetu, kuzioka karanga zetu kwa muda wa dakika 30, na kwa hivi sasa tunazitoa na kuziweka kwa ajili ya kuzipoza kwenye chombo maalum. Asante sana.
Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.